Wacha tusubiri raundi 4 zitatoa majibu gani?
Naona kuna kigeregere wa Ifakara huku.
Mwanzo wa raundi ya kwanza, Venance Ngulukila mwenye gloves za rangi nyekundu, Ramadhani Mazome mwenye gloves za rangi ya blue. Wacha tuone, pambano limeanza kwa spidi kweli kweli, kama ilivyo kawaida katika mapambano karibia yote ambayo yamechezwa hapa. Fantastic, mashambulizi zamu kwa zamu. Haya, double, double, double cut, cross, right, left, huku watu wa Ifakara wakishangilia kweli kweli. Zimebaki sekunde 30 kwenda mwisho wa raundi ya kwanza, raundi ambayo inaonekana kuwa na kasi kweli kweli kwa mabondia wote wawili wakishambuliana kwa kasi ile ya ajabu kweli kweli. Pia cheza kwa uzuri Venance Ngulukila, Ramadhani Mazome naye pia akijibu mapigo. Mwisho wa raundi namba 1, Nicholas.
Nimeona. Najua hapa tuna Venance pamoja na Mazome, lakini nimeona vibe la kutosha sana, mashabiki wanamshangilia mwenzao huyo Vena, lakini pambano huu wa raundi ya kwanza naona kama umeenda tu vizuri na vijana wamejaribu kuviziana viziana. Ja, tuone raundi ya pili itaendaje. Ni kama kuna KO hapa inanukia. Nimeona Mazome ni kama anaacha sura wazi sana. Ngoja tuone hii raundi ya pili sasa itaendaje.
Raundi ya pili ndio ambayo itatoa majibu ya nini hasa ambacho kinakwenda kufanyika. Raundi namba 2 ndio ambayo inakwenda kuanza.
Venance kana kuwa bora sana katika dakika hii. Cheza kwa uzuri sana pale Venance. Mazome right imetua katika sura Venance. Venance na akijibu pia mapigo. Double combination anajaribu kushambulia Venance Ngulukila, lakini zinakuwa zina msaada kwake.
Huyu Venance huyu Isa, Venance huyu kama gari namshinda, gari namshinda, na namuona Mazome kama ametulia. Ali Mazome anapiga kwa kuvizia, lakini yeye ana gadi kidogo, ila Venance kidogo naona anaacha sura wazi. Sijui, ngoja tusubiri Isa tuone.
Venance Ngulukila ameruhusu kushambuliwa hapo, double combination zile zimemkani kama zikamyumbisha hivi na kama zimemuondolea stamina pia, na kama nguvu pia za mikono zimemwisha, kapiga nyingine tena. Akifanya mzaha anaweza akapoteza ile pambano, licha ya mashabiki wengi sana kumsupport hapa. Double combination right left zimetua katika sura ya Ali Mazome. Hawa mabondia anashambuliana zamu kwa zamu, piga chini ya belt. Venance Ngulukila si mzuri kwenye kuweka guard, pigwa right ile imekaa.
Oho. Bahati nzuri haikuwa na heavy sana. Ingelikuwa na nguvu hapa tungeongea mengine Isa.
Sekunde 19 zimebaki. Mwisho wa raundi nambari 3. Mwisho wa raundi nambari 2. Mwisho wa raundi nambari 2 tunakwenda kwenye raundi nambari 3.
Yupo.
Raundi nambari 3 tunakwenda kuanza Nicholas.
Ni kweli. Ni kweli. Ngoja tuone makocha wamewaambia nini hawa wachezaji wao. Na naona imeanza kwa kasi kabisa. Naona Venance anajaribu kuonyesha mbwembwe. Ngoja tusubiri tuone. Mazome ametulia kweli kweli. Na msoma mpinzani wake kwa umakini kabisa. Ngoja tusubiri tuone Isa. Chini.
Venance Ngulukila akadondoka chini.
Chini kabisa pale.
Kayumbishwa na konde lile. Mwamuzi anambia uko vizuri. Kaambia niko vizuri. Nenda kwenye kona. Kaambia njoo hapa. Tuendelee kupambana. Ramadhani Mazome anaonekana ana stamina nzuri, maana amekuwa na weledi pia kwenye kukimbia ama kuhama eneo moja kwenda eneo jingine. Ramadhani Mazome anashambulia ile double hook.
Right hook, left, right jab, hook. Piga chini ya belti Ramadhani Mazome.
Oh.
Sekunde 35 zimebaki kabla ya kumalizika kwa raundi hii ya tatu. Double combination zimekaa kwa pande zote mbili. Fantastic. Double combination tena. Right, right.
Hey.
Semi right ile.
Hey, hey. Oh.
Right tena, left, right. Na tunaelekea mwisho mwisho wa round nambari 3.
Oh.
Baki raundi moja tu. Hawa huenda wakatoka sare hawa Nicholas.
Hey, hey. Oh. Nilizani hata raundi ya 4 mtu asingetoboa, lakini tumefika. Hii ni raundi ya 4. Tusubiri nani ni nani, yupi ataibuka mshindi. Ngoja tusubiri raundi ya 4 na ndo raundi ya mwisho kabisa. Naona kuna watu wanatema tema damu hapa, lakini sifa ya bondia Isa ni kuwa mvumilivu, kwepa punch, lakini pia kupiga sehemu ambazo zinaweza zikakupa point. Na Isa,
Asante sana Nicholas. Wacha tusubiri raundi ya 4 na ya mwisho. Wacha tuone nani atafanya poa, nani atafanya vizuri zaidi na nani anakwenda kuwa mbingwa wa hili pambano. Wameanza kwa kukumbatiana. Mwamuzi anasema wewe, twende tuanze. Watu wanasema sio mieleka.
sikia mashabiki wasema sio mieleka hiyo.
Naam. Dakta.
Oh.
Wow. Na Ramadhani Mazome anasema niko fiti. Chezesha miguu ile kama Muhammad Ali hayati legend icon wa mchezo ngumi duniani.
Oh.
Venance Ngulukila amekula right ambayo imekaa kabisa, imenasa kwenye sura.
Hey.
Right nyingine kaenda kushambulia kwa nguvu.
Wololo yeya.
Right nyingine tena.
Wololo yeya.
Right tena. Venance katika wakati mgumu kweli kweli. Hook right. Cross ile hook. Right left. Kwenda katika sura Venance Ngulukila. Hook hiyo nyingine. Venance asipokaza zahama itamkuta katika dakika hizi za mwisho mwisho. Kila dakika 1 na sekunde 30 imesalia. Pigwa ovyo ovyo hapa. Venance katika nyakati ngumu pia za pambano lake hili, sekunde 40 zikiwa zimesalia. Kula right nyingine, kula right nyingine.
Hey, hey.
Anaruhusu kushambuliwa Venance.
Avumilie Isa, maana sekunde zinaelekea mwisho. Vumilie.
Sekunde 20 zimebakia, 25.
Uzito wa super fedha kilo 57, sekunde 9. Mwisho wa pambano, mwisho wa raundi ya 4. Wacha tusubiri majaji watasemaje. Sare yangu imepita ama kuna mmoja hapa amechapa?
Hapana, hapana, hakuna sare hapa, hakuna sare hapa. Na naona huyu
Hesabu kutoka
Venance alikuwa anacheza na Mazome na ni pambano la tano limeenda paka raundi ya 4, lakini naona hakuna sare hapa. Ngoja tusubiri marefu atasema nini, nani ameshinda. Ndio Isa
Wacha tusubiri nani atakuwa amefanya vizuri katika ile pambano ama nani atakuwa ameshinda.
98.3 Kilombero FM. Lakini pia yote kwa yote, kwa wale mabingwa kupendeza na kuvaa, tukutane pale Fake Fashion kwa mapendezo zaidi ya viatu na nguo zingine zote za kijanja. Tunaishi humo. DJ Luke, taratibu kidogo, tuachie Duke.
anashinda huyu.
Tukitoka hapa tunakutana AM21 pale kwenye show nzima ya pati ya Singeli kwa wasanii wetu, namzungumzia MC Kinata pamoja na MC Balaa na wale watu ambao wanaweza kucheza muziki wa taarab, tunakutana pale kwa kiingilio cha shilingi 5,000 kwa 7,000 VIP. Twende twende. Pambano lilikuwa la raundi 4, uzito ni fedha, referee ni mwenye mila. Red corner alikuwa Venance Ngulukila.
Red corner Venance Ngulukila, Ramadhani Mazome ni blue corner.
Matokeo ni kama ifuatavyo.
Matokeo kama ifuatavyo.
Judge number 1 Rajabu ametoa alama 38, red
Jaji namba 1 Rajabu Mhimira alama 38 red corner, 38 blue corner, wametai.
blue corner. Judge number 2 Ramadhani Kifasto ametoa alama 37, red corner, alama 39, blue corner.
Jaji namba 2 Ramazani 37 red corner, 39 blue corner.
Judge number 3 Said Chaku ametoa alama 36, alama 40,
Jaji namba 3 Saidi Chaku 36 red corner, 40 blue corner. Mshindi ni blue corner Ali Ramazani Mazome.
kutoka
Amestahili Nicholas.
Ni kweli, ni kweli. Ukiangalia raundi ya pili, raundi ya tatu, kweli alikuwa na
Ayubu Mwankila.
haki ya kushinda,